Kwa ajili ya chama kamekaa miaka 7. Ni picha kawaida ambayo watu wanapiga, zinapigwa kawaida, kwa sababu kuna mbona wazungumzii picha ya Enoch Inonga? Mbona wazungumzii picha ya Kapombe?
Kashaondoka
Okay, Kapombe. Mbona wazungumzii hizo picha za kukokota karatasi na kutupa kule? Naam, swali lingine?
Okay, sawa. Katika sajili ambazo Simba mnaendelea kufanya, tukitazama kikosi bwana, nilikuwa nikisikiliza wachambuzi mbalimbali wanasema msahau kombe tena, yaani nyinyi mnakwenda kujipanga.
Naam. Yes. Unajua ile kombe la shirikisho sisi ni wazoefu. Simba shakuwa wazoefu. Alafu ukiangalia yani usajili ufanyika, usajili ambao wachezaji ambao yani ni wazito. Umeona bwana, ukiangalia kama Valentin Nouma. Yaani sio Valentino, ni Valentin Nouma.
Valentine ndio.
Ni mchezaji ambaye kwa hiyo wachezaji wako wazuri. Alafu ukiangalia ili kombe watu wanachukua sana hizo hizo sana kombe dogo sio, lakini yes, lakini kombe ambalo sisi wana Simba finali tunaiona.
La shirikisho. Lakini unaona ushindani unaenda kuwepo kwa wachezaji mnawasajili, wanasema tayari wazee, tukiona kina Joshua wale wanasema eti wana upara na nini, kejeli nyingi.
Yeah. Mbona kuna mchezaji kutoka Zanzibar anatuambia sisi wana miaka 18 tukamchunguza ana miaka 27. Lakini hiyo kwenye mabano una kifua wewe, una roho ndogo.
Yupi huyo?
Tuambie basi.
Una roho ndogo Kwa hiyo hiyo itakuja, lakini wachezaji waliosajiliwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nimeanza kufuatilia mpira sasa.
Tuambie hata chini ya kapeti.
Yaani mpira sasa hivi ni mpira ndio Simba naijua.
Kwa kweli.
Ulikuja mara ya kwanza, hebu nipe muda kidogo. Wachezaji kama yule Chavala yuko vizuri. Umeona bwana. Kuna issue ya hata huyu issue ya nani huyu juzi hapa Lawi.
Lameck Lawi. Bwana, mmesajili kwa makaratasi tu au mmesajili vipi?
Lawi. Lawi viongozi wa juu ndio wanaojua, lakini sisi tunajua kwa ngazi ya chini Lawi mchezaji wetu.
Mdomoni.
Bado mchezaji wenu
Kwa viongozi wa chini Lawi mchezaji wetu.
kwenye mechi ya Costa tulimuona pia alikuwa juu.
Ila viongozi wa juu wanajua. Sasa hiyo ni nyinyi mnaojua.
Msemaji alikanusha Coastal Union akasema hapana.
Yule alikanusha patiwana, lakini mimi ni ngazi ya chini tunajua Lawi kwa sababu tulilipa pesa wakaturudishia. Kuna mimamo mingi hatujaweka, lakini sisi tunajua ni wako, kwa sababu tayari kuna mikataba tuliandikisha, lakini hajamaliza bado. Wewe
Kwa Ubelgiji hawajawapiga teke, ambayo inasemekana ataenda Ubelgiji.
Ubelgiji tutapambana nao, lakini tunavyojua sisi Lawi ni mchezaji wa kwetu, lakini kwenye makaratasi, yani kwenye makaratasi wa kwetu, lakini kwenye pesa shaudisha, na tupo katika mazungumzo mengine ya kusema okay, mimi narudi Coastal Union, ndio wapo katika miongozo.
Tupe sifa kidogo za mchezaji Jean Charles, MVP wa Ivory Coast. Tupe sifa zake kidogo.
Utaona tarehe 26 mwezi wa 8. Tarehe 23. Unaona mambo ya show sasa?
23.
Tarehe 3 mwezi wa 8.
Tarehe 3.
Utaona uwezo wake, kwa sababu kuna Watanzania wengi hawajamjua mchezaji wake, speed yake, umeona? Ila kuna mchezaji huyu ana speed zaidi ya kama treni SGR. Anakwenda anarudi.
Ya umeme.
Yes, kwa hiyo wachezaji wapya kwa sababu kuna watu wengine watu wazima hawana smartphone. Kwa hiyo wanakuja kujionea kwenye video, kwenye TV, kama waje kuona kwa live ni Tuzo Line hapo, waje kuona kwenye TV yangu hapa, dada yangu hapa. Kwa hiyo wachezaji ambao wapya wataonekana siku hiyo ya tarehe 3 mwezi wa 8.
E bwana, mmesajili kocha, mnakwenda kuanza msimu na kocha mpya, lakini takwimu
Yes. Faglu David, Faglu
Fadlu Davids.
Faglu, yes, yeah, naam.
Fadlu Davids. E bwana, takwimu zilizopo inasemekana hizo ni za ndani, lakini pia ziko wazi. Sijui nukuu hapo. Hajawahi kuwa kocha mkubwa, hana uzoefu huo.
Uzoefu ataupata Simba Sports Club.
Hamuoni kama mnaenda kurudia yale, mnafukuza makocha wenye viwango vya juu, lakini bado mna.
No, sasa mbona hata Maximo alisema ni kocha wa timu ya Brazil ya chini, lakini akaja Taifa Stars.
Sasa yeye yule amekuwa kila timu ni kocha msaidizi.
Yes. Haya, ni kupanda daraja. Wewe ulikuwa darasa la kwanza, sasa uko form 6. Yeah, ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo Simba mnaonyesha ukubwa.
Swali lingine? Yes, Simba. Watu walisema kwa mfano mchezaji Saido, ingawa tumempa thank you, lakini mzee mtu mzima, lakini uwezo alikuwa anaonyesha uwezo mzuri. Kwa hata huyu kocha ambaye anasema kwamba alikuwa ni kocha msaidizi, lakini alikuwa anaongoza timu gani? Timu ambayo iko very strong. Akija Simba atapush. Yes.
Hivi kuna nini nyuma ya pazia ambalo kinawafanya klabu ya Simba mkileta kocha mpya lazima muachane na Mgunda?
Picha wana
Kwa nini inakuwa hivyo?
Asa hapo sasa, kwa sababu hilo swali ni swali fulani gumu sana, mtangazaji kwambia mimi mashine part 2. Hii swali muulize mashine part
Nisaidie kidogo basi kulijibu, maana tumeona mmemfanya kama takataka tu, anawaambia mnamwacha, mkipitia magumu mnamrudisha tena.
1. Nitakiuka sheria na mikataba inaelekea Simba Sports Club kama msemaji mashine part 2. Yes, lakini Mgunda yupo na tunamtegemea Nadhani na bado yupo, tupo naye. Ya yule Mgunda kama kocha mwanzo aliondoka, yeye akashikilia timu kama kawaida na timu ilifanya vizuri kwa kiasi chake, lakini tuna imani naye Mgunda, bado tuko naye.
Semaji la mchongo, sio niseme semaji.
Yes, semaji la mchongo. Naam.
Comment yako sasa, kelele zile za uongozi na nini na nini kama zimekwenda kukwisha sasa.
Ya, yani tumesuka, yani tumevunja nyumba nzima. Tumepiga kila kitu, sasa hivi tuko kwenye renta. Tunamalizia kupaua. Thank you ziko asilimia kama 78 au 80 niseme. Asilimia 20. Thank you bado zinaendelea. Kwa hiyo bado kuna watu ambao tunawapa thank you, kuna wengine tuna welcome. Kwa hiyo tumevunja uongozi wote. Uongozi bado uko pale pale, uko pale pale, lakini kuna vitu tumebadilisha.
Bado uko nimebadilisha tu, huyu yaani kama amezungushwa mlango wa nyuma kaingia.
Uongozi wa nyuma ni wewe mwenyewe. Mlango wa nyuma hiyo ni sentensi tata hiyo.
Sasa si ndio mashabiki walidhani kuna viongozi wataondoka kabisa, lakini
Sentensi tata hiyo, mlango wa nyuma kivipi? Yes, yeah, lakini sasa mtu mbona hakusema miaka mitatu nyuma ajira alikuwepo? Kwa nini leo? Why? Umeona? Yes.
hivyo wanasemaga hata shetani akitaka kuzeeka na kwa malaika.
Inategemea sana shetani yenyewe aina gani. Mambo shetani hivi sasa.
Semaji, ukikuwa kwenye namba 10 yupo pale Feisal Salum Abdallah, yupo Clatous Chama Mwamba Lusaka na Aziz Ki.
Na ndio.
Wote amchagua nani na kwa nini? Katika namba 10 pale akikuwa wote.
Yes, mimi natoka Fei Toto.
Kwa nini?
Kwa sababu Fei bado ana umri kidogo unaruhusu kucheza mpira. Alafu Chama tayari ligi ishakata.
Karudi ujanani bwana, tunaona.
Wale si wanapokea kila mtu. Yaani wanapokea kila mtu. Kwa nini usitengeze wachezaji wako wenyewe? Kwa sababu ukiangalia na wamemchukua huyo Chama, inasemekana Baleke amechukuliwa na wale
Yuko mbioni.
Unathibitisha
hiyo nakwambia sasa hivi na wale. Kwa hizo
Hizo ni za ndani.
za ndani kabisa.
wale wamemchukua Baleke. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani hawana management, yani kamati nzuri ya kutafuta wachezaji wa kuweza kuna nini. Hiyo ni mambo ya ndani hayo. Hayo mambo ya ndani. Kwa hiyo tunapambana. John Baleke yuko kule kama hivyo, Chama kaenda kule. Ila ikawa Chama kuondoa kwa Chama kiukweli nasema imetuumiza sana. Yes, ingawa tunapata ile kujipa bwana, lakini Chama kidogo imetuumiza wana Simba. Yes.
Imewatikisa.
Ya kuna namna hatuwezi kuficha hisia zetu. Ila Chama imetuumiza. Lakini ndio hivyo mikakati mchezaji naye sio bwana wachezaji wengi.
Hivi Feisal tutamuona kweli pale Msimbazi?
Feisal Toto. Feisal Toto yule atakuwepo, lakini
Tutamuona Msimbazi msimu ujao.
Feisal hapana, hamwezi kumuona Feisal.
Tetesi zinasema kwamba tutamuona msimu ujao, tutamsajili.
Huo hiyo nasema tu kweli Feisal hayupo. Hawezi kuwepo.
Anasema anatamani kucheza. Kuna clip moja alisema na Chama.
Yes, anafanya.
Alisema yeye anatamani kucheza na Chama.
Sasa Chama yuko timu gani?
Sasa si ndo baada ya kuondoka Chama.
Sasa hivi. Okay. Sio baada ya kuondoka, hiyo ni past and future tense. Yes.
Ugumu uko wapi sasa mpaka Feisal tusimuone pale Msimbazi msimu ujao?
Hii ni issue ya management na issue ya mchezaji mwenyewe kuwa utayari wake. Kama yuko tayari anakaribishwa. Lakini Feisal kama akitakuja Simba tutampokea. Simba ni kubwa kuliko Fei Toto. Mtu usichanganye vitu vidogo vidogo hivyo. Naam.
Kama ilivyokuwa kwa Chama.
Yes, Chama ameenda amekaa kwa sababu Simba itabaki kwa pale pale. Kwanza kuna watu wanasema kwamba eti kwa sababu mchezaji fulani ametoka kwenye timu, eti anasema kwamba mimi sishabiki mpira. Huyo atakuwa ni mtu mmoja kati ya matahila hawajawahi kutokea.
Umenukuu kutoka part 1.
Yeah, kati ya matahila. Yaani mimi na flow hapa kila kitu kutoka Morogoro, yani kila swali na jibu lake. Nashukuru sana.
Mashine ya kwanza, msemaji wa kwanza Ahmed Ally alitamka kwamba Aziz Stefan Ki ataingia pale Msimbazi, lakini tukaona kwamba Jangwani wakamsajili wa miaka miwili.
Naam.
Wewe kwako umechukuliaje wakati alikuwa kashaaminisha tayari Aziz Ki anakuja Msimbazi?
Kuwa msemaji, unafuata na kitu ambacho kilichopo na viongozi. Aidha msemaji pale alisikia kwamba kuna tetesi na yake nao hilo hilo. Na kuhusu Aziz Ki, kweli mimi nilisikia, lakini sasa ndio kama nimesema siku hizi wachezaji wamejanjaruka. Tunaweza tukakuletea bana karatasi hiyo imekuja. Tunaangalia, uone karatasi. Alafu bahati mbaya wale watu wale tukiwa na mchezaji fulani wanaleta barua kama 50 hivi zinakuja. Yaani ukiingia ofisini karatasi zimejaa 800 ya wale. Yaani hivyo. Kwa hiyo Aziz Ki yeye ilikuwa tunaplan naye, lakini basi naye ana plani zake mwenyewe. Yeah.
Una lipi la kumwambia tajiri Mo Dewji?
Ya Mo Dewji, sisi Mo Dewji. Hivyo mshakuna Mo Dewji?
Mimi naona ni watoto wadogo.
Nishamuona.
Mshamuona? Yaani mshakukaa naye hivi karibu.
Ah, kukaa naye hapana.
Hapana.
Anaishi wapi mwenyewe?
Kwenye mashine.
Anaishi hapo Masaki.
Aishi Masaki, anaishi Abu Dhabi huko.
Sasa hizi yuko nje. Sasa si ameenda baada ya ile Simba.